Siku zote nguzo za Uislamu huwa ni tano, na nguzo ya tano ni kwenda kuhiji Maka, lakini ni kwa mwenye uwezo tu. Kwa wale watu ambao wanafuatilia vizuri ibada ambazo zinafanyika katika msikiti mkuu wa Maka uitwao Masjid Al-Haram, watakuwa wakifahamu na kuona watu wakizunguka katika Al-Kaaba. Pengine kuna watu hawafahamu ni kwa nini kila mtu ambaye ataenda katika ibada ya kuhiji lazima azunguke Al-Kaaba. Hivyo hii leo Best TV tunakwenda kuangaza historia ya Al-Kaaba. Je, ni nani ambaye alijenga Al-Kaaba? Na mwisho kabisa tutaangaza ni kwa nini watu huzunguka Al-Kaaba. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo huwekwa hapa Best TV kila siku. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Bila kupoteza wakati sasa tuanze. Maka ni mji mkubwa na mashuhuri zaidi nchini Saudi Arabia, na ndipo msikiti mkubwa zaidi duniani unapatikana. Msikiti huu unaitwa Masjidi Al-Haram. Historia ya Al-Kaaba ni ndefu sana, ili nisiweze kukuchanganya mtazamaji wa Best TV, wacha niweze kuisimulia kwa ufupi zaidi ili tuelewane vyema. Kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, inaelezwa kuwa Al-Kaaba ilijengwa na Nabii Ibrahim pamoja na mtoto wake aitwaye Ismail. Agizo la kujenga Al-Kaaba lilitoka kwa Mungu, hivyo Ibrahimu akiwa katika mji wa Maka akiwa na mwanake Ismail wakaanza kujenga Al-Kaaba, ambapo Ibrahimu alikuwa akipanga mawe huku mtoto wake Ismail akiwa anafanya kazi ya kumsogezea baba yake mawe ya kujenga Al-Kaaba. Kadri muda ulivyozidi kwenda, Ibrahim alivyokuwa akijenga Al-Kaaba, Al-Kaaba ilianza kusogea zaidi, kwa maana ilianza kuwa ndefu, kitu ambacho kikapelekea awe mfupi zaidi. Hivyo mwanake Ismail akatafuta jiwe kubwa na kumsogezea baba yake apande kwa juu ili aendelee kujenga Al-Kaaba, nyumba ya Mwenyezi Mungu, nyumba ambayo Ibrahimu aliweza kushushiwa wahai ajenge nyumba hiyo na Mwenyezi Mungu. Hivyo Ibrahimu alivyosogezewa jiwe na mtoto wake Ismail, akakanyaga jiwe hilo na kuendelea kujenga vizuri kabisa Al-Kaaba. Ibrahimu wakati akiendelea kujenga Al-Kaaba, nyayo za miguu yake ziliendelea kujisindika vizuri katika jiwe hilo, na mara baada ya kushuka katika jiwe hilo, nyayo za Ibrahim zilibakia katika jiwe ambalo alikuwa akitumia kama ngazi ili kujenga Al-Kaaba. Na simulizi mbalimbali zinaelezea kwamba jiwe hilo lipo mpaka hii leo, jiwe la nyayo za Ibrahim wakati akijenga Al-Kaaba. Baada ya Al-Kaaba kukamilika, Nabii Ibrahim akasogea mbali kidogo kuitazama Al-Kaaba kama imekaa vizuri na kuona kila sehemu pako vizuri. Lakini changamoto ikawa, je, mtu akija kufanya ibada hapo? Je, mtu akija kufanya ibada atajua aanzie wapi aishie wapi? Hivyo ikaja changamoto, wapi pawe mwanzo, kitu ambacho akamwambia mwanake Ismail amtafutie jiwe tofauti kabisa ili aweze kutengeneza mazingira ambayo yataonyesha unaweza kuanzia hapa kufanya ibada na kuishia sehemu gani. Hivyo basi Ismaili alimwambia baba yake kuwa amechoka, lakini Nabii Ibrahim akamwamuru mwanake akamtafutie jiwe lingine ambalo litakuwa la tofauti. Ismaili aliondoka huku akilalamika, lakini ukweli ni kwamba katika mazingira ambayo alikuwa anatafuta mawe hakupata jiwe la namna yote ambayo litakuwa la tofauti. Mawe yote yalifanana na yale mawe ambayo yamejengewa katika Al-Kaaba. Hivyo akaamua kurudi ili amwambie baba yake kuwa amekosa jiwe. Lakini mara baada ya kurudi, Ismaili alimkuta baba yake ameshika jiwe jeupe. Ismaili alishangaa sana, yeye amekosa jiwe na baba yake alimwacha katika maeneo ya Al-Kaaba, ametoa wapi jiwe hilo? Kitu ambacho kilimshangaza sana Ismail, na Ismail akaamua kumuuliza baba yake, baba, umetoa wapi jiwe hilo? Nabii Ibrahim akaamua kumjibu mwanake na kumwambia kwamba jiwe hili limeshushwa na malaika Jibril na tayari ameshakwisha kuondoka. Hivyo basi akaamua kuliseti jiwe hilo katika Al-Kaaba. Simulizi mbalimbali zinaeleza kuwa jiwe hilo leupe kwa sasa limeshakuwa jeusi kutokana na madhambi ambayo binadamu wanayafanya katika uso wa dunia. Hivyo mtu ambaye alitengeneza Al-Kaaba, nyumba ya Mungu, anafahamika kwa jina la Nabii Ibrahim akisaidizana na kijana wake aitwaye Ismail. Hivyo huyu ndio mtu ambaye alitengeneza Al-Kaaba. Mara baada ya kuweza kuangaza Watu ambao walitengeneza Alkaaba. Sasa twende kwa swali ambalo watu wengi wanajiuliza, ni kwa nini Waislamu huwa wakifika Maka wanazunguka Alkaaba? Jibu ni kuwa ukizunguka Alkaaba ni ibada kama ambavyo zilivyo ibada nyingine, na ibada hii inafahamika kwa jina la tawafu. Hii ni ibada maalum kabisa. Sababu za kuzunguka Alkaaba ni zipi? Tunakwenda kuziangaza hivi punde. Kama bado hauja subscribe, subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo huwekwa hapa Best TV kila siku. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Bila kupoteza wakati, sasa tuendelee. Sababu ya kwanza ya kuzunguka Alkaaba ni kuonyesha utii kwa Mungu. Tunatambua kuwa Alkaaba ni nyumba ya Mungu na Mungu ndiyo aliyemwamuru Ibrahim aijenge Alkaaba. Hivyo kuzunguka Alkaaba ni kuonyesha utii kwa Mungu. Sababu namba 2, kufuata nyayo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikumbuke tu ya kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu naye alikuwa akizunguka Alkaaba enzi ya uhai wake. Hivyo Waislamu wakaamua kufuata nyayo za Mtume. Kama Mtume alizunguka, wao ni kina nani wasizunguke katika Alkaaba? Sababu namba 3 ni kuomba msamaha kwa Mungu. Inaelezwa kuwa mtu anayetoka kuhiji Maka ni mtu msafi kabisa, ni kama amezaliwa upya, kwa sababu madhambi yake yote yamefutwa. Hivyo anapokuwa akizunguka Alkaaba huwa akimuomba Mwenyezi Mungu amfutie madhambi. Hivyo mtu ambaye anatoka Maka huwa anakuwa msafi kabisa, kwa sababu amemuomba Mungu afutiwe madhambi. Sababu namba 4 ya kuzunguka Alkaaba ni kuomba dua. Kama ambavyo tumeangaza kuwa Alkaaba ni nyumba ya Mungu, hivyo mtu akiomba dua zake hakika zitajibiwa kwa wakati. Hivyo watu mbalimbali ambao wanazunguka Alkaaba huwa wanaeleza shida zao na Mungu hupokea dua zao kwa ukaribu zaidi, kwa sababu Alkaaba ni sehemu ambayo ni takatifu kabisa, sehemu ambayo watu mbalimbali wanakwenda kuzunguka ili waweze kuelezea mambo mbalimbali mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Alkaaba ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Na sababu ya 5 ni kupata baraka za Mungu, kwa sababu umeenda kutimiza moja ya nguzo za Uislamu. Hivyo unapozunguka Alkaaba unapata baraka kutoka kwa Mungu. Katika orodha ya nguzo za Uislamu zipo nguzo 5, na hii ni nguzo 5 na ya mwisho, ambapo huenda watu wenye uwezo tu. Kwa mtu ambaye hana uwezo hawezi kukanyaga. Nchini Saudi Arabia, katika jiji la Maka, jiji ambalo limebarikiwa kweli kweli, na kwenda kufanya hija. Ikumbukwe tu ya kwamba mtu akiwa anazunguka Alkaaba, hiyo ni moja ya ibada maarufu zaidi na uko nchini Saudi Arabia, na Waislamu wote wanaifahamu kwa jina la tawaf. Ibada hiyo inaitwa tawafu, na hizo ndio sababu ambazo zinawafanya Waislamu wazunguke katika Alkaaba. Kiukweli kabisa hakuna Muislamu ambaye hapendi kwenda Maka, kwenda kuhiji. Ni vile tu kuna baadhi ya Waislamu hawana uwezo, hivyo wanatamani sana. Miongoni mwao ni mimi. Insha Allah, siku moja na mimi nitakwenda nchini Saudi Arabia kwenda kufanya hija katika mji wa Maka na kuzunguka Alkaaba, na ikawe heri kwa kila mtu ambaye ana ndoto hiyo ya kwenda Maka na kufanya ibada ya hija. Na kufikia hapo hii leo Best TV hatuna la ziada, tunaweka nukta katika video hii. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.